Deputy President, viongozi wote ambao tumejumuika nao siku ya leo, nyinyi watu wa sehemu hii ambao pia mmekuja kuomboleza, pia mimi wacha nitangulize kusema pole na nijitambulishe mimi mwenyewe. Mimi naitwa vile mheshimiwa alisema Nelson Koech, mimi ni mbunge ya kule Belgut. Poleni kwa familia hii ya Suji, pole kwa Mheshimiwa Peris Tobiko kupoteza mumeo na kwa jamii hii yote nzima. Mimi pia nimekuja na team kutoka Kericho nikiongozwa na Majority Leader Aaron Cheruiyot kwa sababu ya Mheshimiwa Peris Tobiko ambaye ametuacha marehemu Suji. Sikumjua sana, lakini nafikiria nimeweza kumjua kutoka kwa Peris na pia kutoka kwa msichana wao firstborn ambaye ameongea siku ya leo. Nimeweza kuona ile damu ya Kimasai na vile Wamasai wanaweza kuongea na vile Suji aliweza kulea watoto wake vizuri, na ni kitu ya furaha. Kwa Peris nilijuana na yeye bunge iliyopita kama mheshimiwa ambaye tulifanya kazi pamoja kama mjumbe, yeye pia tulikuwa na yeye bunge pamoja, na pia nimepata fursa kuonana na ndugu yake former PS, former CS sorry, Tobiko ambaye pia nilimuita majina mabaya wakati alitufurusha kule Mau. Pia niseme pole siku ya leo kwa sababu huyu Tobiko alituhangaisha sana, lakini ukipita sahihi hiyo sehemu ya Mau, I want to tell you a good job. The only problem we had was the population that we had there. Hii ni siku tumekuja tu kusema pole. Dada yangu Peris, wacha nikwambie pole, pongea pole kutoka watu wote wale wa Belgut na wale wote ambao wanawakilisha. Nikimalizia, ni vibaya Mheshimiwa Ngogoyo ameenda. Nataka niulize hapa ni wangapi ambayo kabla sijasema ya ng'ombe ile mumesema huyu Ngogoyo amesema, na nauliza Ngogoyo kwa nini anakuja kuuliza raia mambo ya vaccine. Hiyo ni yeye anafaa kuwa anaambia raia, hii ndio sisi bunge tunaangalia na hii ndio maana vaccine ya ng'ombe inamaanisha. Lakini ni wangapi wamejiandikisha SHA hapa? Nione kwa mkono. Sasa unaona mnaongea ng'ombe na hata hakuna mtu amejiandikisha kwa maisha yenu nyinyi wenyewe. Mjiandikishe kwa SHA ili mwelezwe, na nafikiria Gavana Ntutu atawaeleza. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki na poleni.